Ligi kuu nchini Misri inaendelea leo huku Future wakimkaribisha Al Mokawloon iliyopo huko nchini Misri katika dimba la Al Salam Stadium nchini katika mji wa Cairo. Na hapa Future FC wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kuanza muda mfupi kuanzia sasa, ambao kitaenda kukabiliana na Al Mokawloon katika dimba la Al Salam. Na nikutajie tu kikosi cha kwanza cha Future: golini anasimama Hamdi, namba 2 ni Kamal, 3 ni Ngwen, 4 ni Marei, 5 ni Sarhoun, 6 ni Badra, 7 ni Walid, 8 ni Maher, 9 ni Faksi, 10 ni Atef, 11 ni Refat. Mfumo wanaotumia Future ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba yuko Magdi, yuko Badri, yuko Samir, yuko Abdel, yuko Reda, yuko Tarik, yuko Yusuf, yuko Nadi na Ashraf. Kocha mkuu wa Future ni Maher, na upande wa timu ya Al Mokawloon golini anasimama El Arabi, yuko Ali, yuko Abed, yuko Anzati, yuko Samir, 6 ni Sini Magdi, 7 ni Nias, 8 ni Faith, 9 ni Salim, 10 ni Afifi, 11 ni Haistroza. Na mfumo unaotumia Al Mokawloon ni 4-2-3-1. Wachezaji wa akiba yuko Naga, yuko Mustafa, yuko Abdel Aziz, yuko Halid, yuko Shahin, yuko Dauda, yuko Yesin, yuko Abdel Aziz, yuko Ali. Kocha mkuu wa Al Mokawloon ni Ouda. Hicho ndicho kikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa. Ikumbukwe Future yeye anashika nafasi ya 10 katika ligi kuu nchini Misri akiwa amejikusanyia alama 12 na michezo 9 tayari amecheza. Na Al Mokawloon yeye anashika nafasi ya 15 akiwa amecheza michezo 10 huku ana alama 8 pekee. Kwa hiyo 2GENDAH TV kama kawaida yetu tutakuwa tunakuletea update ya mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo ifuatilie ligi kuu ya nchini Misri kiundani kabisa. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.